Kwa majina naitwa Joshua Kelvin Obama, mwenyeji wa mkoa wa Arusha, ila nilitoka Arusha nikaenda kutafuta Dar es Salaam. Na katika utafutaji wangu nilikutana na watu wengi sana wanataka kunisaidia, ikiwemo Makonda, mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Kwa hiyo itabidi tena nikatoka kule nikaja huku, na nimefika huku, namshukuru Mungu nimefika huku. Majibu yangu yamekuwa mazuri, nimetafutiwa chuo kimepatikana, na nazidi kumwomba Mungu anipe upeo wa akili ili hata huko chuoni ninavyoenda nifanye mazuri. Yaani maisha yangu ya kule Dar ni tofauti na maisha nilokuwa naishi hapa Arusha. Kwa sababu Arusha nilikuwa nateseka sana. Kutokana hata kiasi cha kwamba kuna siku naweza ipita hata sijala, lakini nilivyokuwa Dar es Salaam nilikuwa nakula, navaa, nafanya kazi. Huku nilikuwa sifanyi kazi, naomba huku Clock Tower. Yaani nilikuwa ni mtoto wa kuombaomba, lakini nimefika Dar es Salaam, nimemshukuru Mungu kwanza nimepata kazi, nimeosha magari. Chochote nilichokuwa nakipata na meki. Ndio hivyo. Yaani brother ni hivyo, unajua mtu ukishaishi maisha ya mtaani kuna magumu unayajua mtaani, kuna vigumu unavijua vya mtaa. Kwa lazima kwenye haya magumu lazima, kwa sababu mimi nilikuwa na kadi na watu wazima nini wananishauri, mdogo wangu hiyo kiasi unachopata hapo mataa barabarani hela nyingi sana. Kiasi cha kwamba unaweza hata ukatokea hapa Dar es Salaam ukaumwa malaria, si tukashindwa kukusaidia, lakini wewe ukawa ulimeki hela yako ukatuambia bana nimemeki hela yangu sehemu fulani, si tukaenda tukaichukua tukakupeleka hospitali. Yaani kwanza blazo, licha ya bangi tu sigara. Yaani sigara tu yani ni tayari unajipotezea thamani mbele ya jamii. Kwa sababu mimi umri wangu nikiucheki umri wangu na vitu nitakavyotaka kutumia havitafaa. Kwa mimi ndio maana nikaona nisijiingize kwenye masuala ya sigara, bangi, pombe. Unajua blaza, hata mimi nilipokuwa hapa Arusha kuna watu walikuwa wananishauri nisiombe, niende kwa mantilie nichote hata ndoo 3-4 za maji. Ambao ile mantilie kuna mama mmoja alikuwa yuko hapo stendi, ilifikia hadi kipindi akanipenda. Sasa kwa kutokana na nini sijaitwa kazi, la mimi naenda naomba kazi. Sasa yule mama sehemu alikuwa anauzia akaniletea shuka kutoka kwake, akaniambia sasa mwanangu, maboksi haya hapa, utakuwa unalala hapa hivi, shuka ili hapa. Nimelala pale, nimelala, akaja akaniletea mkeka. Nimelalia mkeka, nimelalalia mkeka. Ndio mimi nikaona nitoke huku niende kwenye kutafuta zangu huku.
Baadaye ulipokelewa na mtu ndugu?
Ndio marafiki.
Ukafika tu stendi ukapokelewa.
Na wale watoto ambao wako pale chini ya daraja. Ambao walivonipokea, wakanipa nguo, wakanichangia, nikaenda nikala, wakanionyesha pa kukaa, nitakuwa nalala hapa. Utakuwa na ukipata hela yako unaenda kuweka sehemu fulani, ukipata hela yako utakuwa unaenda kula sehemu fulani. Nilimshukuru sana Mungu kwa sababu haikuwa rahisi. Mpaka mtu anakuambia anataka kusaidia na hakujui, yani amekuona tu from nowhere mtandaoni. Jambo la kumshukuru Mungu. Yaani kiukweli mimi nisiongee uongo, yani sijaionaga mkuu wa mikoa kama Makonda. Yaani mimi namshukuru sana Mungu na namzidi kumwombea kwa Mungu awe na huo moyo wake mzuri. Na sio asaidie tu kwa mitaani, hata huko hospitalini, manyumbani hawajiwezi. Yaani mimi nilikuwa namuomba sana Mungu azidi kumpa nguvu, azidi kuwashika watu mikono, ili hao watakaoshikwa mikono na wenyewe wakawashike wenzao mikono, baadaye ikawe kama story. Chuo nimepata ambacho nimeambiwa nitaenda kusomea Kibaha.
Unaenda kusomea nini?
Naenda kusomea mechanic.
Mechanic. Kwa nini umechagua mechanic na sio kozi zingine za utalii nini?
Kwa sababu brother, mimi nachagua mechanic kwa sababu mimi najua hata nitakapotoka, hata kama nisipokuwa na ofisi yangu binafsi, mimi huko mbele napoenda hiyo na nili nilokuwa nao itanisaidia, ujuzi nilokuwa nao utanisaidia huko mbele ya safari. Mimi ninachoshauri hata wale watu, yani hata sio kwa wanaopata hela wanakunywa pombe. Mimi nashauri hata kwa wale watu wazima ambao wana pikipiki zao ila wanajiingiza kwenye makundi ya wizi. Hayo sio maisha. Maisha ni kupambana. Na Mungu siku zote anampa yule mtu anayetafuta halali. Sio anayetafuta ya dhuluma. Dhuluma haikufikishi popote.
Kwa mimi ninachojaribu kuwashauri vijana, tusiibe, tufanye kazi kwa bidii, kwa sababu hata serikali imesema sisi ndo nguvu kazi. Sasa tukipoteza nguvu kazi yetu haitakuwa ileti maana katika jamii. Kwa hiyo nilikuwa naomba watu tufanye kazi, tupambane, tusiibe, tumuombe Mungu atusaidie, kwa sababu bila Mungu hamna kitu kinashindikana. Mimi huwaga nasali.
Umuhimu wa Mungu kwenye maisha ukoje?
Mimi nimeona umuhimu wake Mungu, kwa sababu nimeumwa zaidi ya mara 10, lakini